Waswahili husema kilichochukua mayai ndicho kilichochukua kuku, na msemo huu umekuwa maarufu sana na una maana kubwa sana. Sasa tunakwenda kuanza kufafanua maana ya msemo huu inamaanisha nini, kwamba kilichochukua mayai ndicho kilichochukua kuku. Mfano, wewe unafuga kuku, kuku wako anatamia mayai. Sasa siku moja umeenda kwenye banda la kuku na ukakuta mayai hamna. Baada ya kukuta mayai hamna, hujauliza wala hujafuatilia wala hujataka kujua kilichochukua mayai ni kitu gani. Siku zikaenda, siku nyingine ukakuta kuku hayupo. Je, utajiuliza kwamba nani kachukua kuku? Jibu ni moja tu kwamba aliyechukua mayai ndio huyo huyo aliyechukua kuku. Sasa kwa nini tunakuletea msemo huu sisi kama Real Media? Ni kuwa klabu ya Singida Fountain Gate ilikuwa na kocha wake mkuu Hans Pluijm. Hans Pluijm aliweza kuondoka ghafla hapo klabuni hapo na taarifa zikadai kuwa kocha huyo ameamua kustaafu, na taarifa zingine zikadai kuwa walifikia makubaliano na klabu hiyo, lakini taarifa zingine zikadai kuwa kocha huyo alitaka mwenyewe kupumzika na kutaka kuendelea kufanya kazi. Swali unajiuliza, okay, sawa, inawezekana kaamua kupumzika kutokufanya kazi, lakini kwa nini aondoke katikati ya msimu? Kwa nini hakuondoka msimu uliopita? Sasa hii tunakuja baada ya taarifa zinadai kuwa kocha Ernst Middendorp, huyu ni kocha raia wa Ujerumani ambaye anafundisha klabu ya Singida Fountain Gate, naye hayupo klabuni hapo. Klabu imejaribu kumfuatilia, lakini pia mawasiliano yake, lakini bado hajaweza kupata chochote. Kocha huyo hapatikani kwenye simu na wala hajui wapi alipo. Kwa hivyo hii sasa ndio inaunganisha na ule msemo kuwa aliyechukua mayai ndiye aliyechukua kuku. Sababu zilizofanya Pluijm kuondoka ndio sababu hizo hizo zilizomfanya kocha Ernest kuondoka klabuni.